Matayarisho ya upanzi kule Kuresoi yameanza huku wakulima wakitayarisha mashamba yao katika upanzi wa mwaka huu. Sasa serikali ya kaunti ya Nakuru imeahidi wakulima mbolea asili isiyokuwa na dosari yoyote ikilinganishwa na mwaka jana ambapo wakulima, unakumbuka vizuri, walikadiria hasara kubwa mno kwa kusambaziwa mbolea bandia iliyojaa mawe na hata kinyesi cha kuku. Tunajuza mengi na mwandishi wa Molo wa kujitegemea Jimson Ndung'u.
Huku wakulima wanapojitayarisha katika upanzi wa mwaka huu, serikali ya kaunti ya Nakuru imeweza kuahidi wakulima hao kuwasambazia mbolea ambayo ni thabiti isiyokuwa na dosari yoyote, ikilinganishwa na mwaka jana ambapo wakulima waliweza kukadiria hasara kubwa kwa kusambaziwa mbolea ambayo ilikuwa na dosari.
Mwaka jana tulikuwa na matatizo mengi, tulikuwa tunaenda kupanga laini na hiyo fertilizer ilikuwa na dosari nyingi, lakini wakati huu tumepokea fertilizer na tumejaribu na tumefungua na tunaona iko sawasawa.
Last year naona tulikuwa kuna shida ya mbolea, tulikuwa tunapata mbolea imewekwa mawe, so tungeomba serikali kwa nini wakati huu wakague mbolea ikifikia wakulima, tusiwe na shida kama wakati ile. Tungeomba mtuletee subsidy ya mahindi ya kupanda juu. Hapo awali mbegu ya mahindi ilikuwa kuna shida, ulikuwa tunasikia upande ya Njoro tunanunua mahindi ambayo ilikuwa na ukora, lakini nafikiri kwa sasa hiyo ukora itakuwa imetupiliwa mbali, na tungetaka hiyo mbegu ya mahindi tuletewe. Tukichukua hii mbolea, tunachukua mbolea na tunachukua mahindi.
Tusikuwe na wasiwasi, hii fertilizer imefanyiwa utafiti ya kutosha na kwamba inalingana na ile mchanga yetu. Tunataka tutoe hiyo onyo kwamba hii fertilizer imetolewa na serikali iweze kufaidi wakulima wetu. Yule ambaye ako na mpango ya kufanya sijui kuenda kuuza kwingine ama ya kutaka kuuza bei ya juu, na watataka niwaeleze kwamba masiku zao si bado inahesabiwa.
Nikiripotia NTV mashinani kutoka Kuresoi, kaunti ya Nakuru, jina langu ni Jimson Ndung'u.